Desturi yangu ninapopata fursa ya kuzungumza maneno machache, hupenda kusema kile ninachojua kwa niaba ya kufikisha ujumbe wangu kwa marafiki zangu, jamaa zangu, na sio kwa jamaa zangu ambao wananifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii kutaka kuona safari yangu inaendeleaje. Kwenye mafanikio hakukosi changamoto, na unapopita kwenye changamoto tafsiri yake unajiimarisha vizuri kuliko kukimbia ile changamoto ambayo unakutana nayo. Mimi kama T.R.Msigwa nimekutana na changamoto nyingi sana, hazikunikatisha tamaa wala hazikunirejesha nyuma. Nilikuwa nikitafakari kwa kina, nione nifanyeje ili niweze kuvuka hiyo changamoto na niweze kufikia katika malengo tunayokusudia. Sasa tumefikia, kwanza changamoto ya kwanza ambayo nilikutana nayo ni vipimo. Na hapa niseme maneno machache kidogo. Kwa akili ya kawaida sana sana, kiasi kwamba ya darasa la kwanza au nasari, kikiwa kitu kina mchanganyiko, lazima majibu yake yawe tofauti. Lazima kitu chochote kile, au uhalisia wake hautokuwa madhubuti, lazima utakuwa tofauti. Kitu kikiwa kimekamilika, kimenyooka, majibu yake na ufanisi wake utakuwa umenyoka, hautokuwa na matatizo aina yoyote ile. Swali dogo la kujiuliza mimi kama T.R.Msigwa, kwa nini, au na wewe ujiulize kwa nini kitu kimoja kiwe na mchanganyiko wa muda wa kuharibika takriban mara mbili au mara tatu? Ni swali unatakiwa ujiulize na upate jawabu ambalo litakokufanya uridhike kwa nini jambo hili liko hapa. Lakini swali la kujiuliza ni nani anayetoa ufafanuzi huo baada ya kupata hiyo taarifa? Ni nani anayetoa ufafanuzi huo baada ya kupata hiyo taarifa? Kwa sababu unaweza ukaenda kwenye mamlaka husika ukauliza na wao wakakwambia hatujui. Nani anayejua? Nani anayeweza kusimama kusema kipimo hichi muda wake wa kuharibika ni huu, boksi lake la kuharibika ni hili, yani boksi lake muda wake wa kuharibika ni huu, maji yake muda wake wa kuharibika ni huu. Litakuja swali, kwa nini kila kitu kina muda wake? Tafsiri yake itakuwa kila kitu kimetengenezwa sehemu yake. Kama imetengenezwa kila kitu sehemu yake, tafsiri yake uhalisia wa kitu hicho utakuwa na mashaka makubwa sana. Hii si nukta muhimu sana kwangu ambayo nataka kuizungumzia kwenye siku ya leo. Nukta muhimu kwangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa